Sasa wanakuja wanajeshi kukamata. Sisi hatujui, watu wambie wanaruhusiwa kukamata.
Sasa amekuja huko.
Hata wao.
Asifanye fujo, asifanye fujo.
Wewe Rambo, nimeshaita OCS wa Pamba anakuja.
Mambo ya kizamani.
Ndio wakamataji ni polisi. Sasa wanakuja wanajeshi kukamata. Sisi hatujui, watu wambie wanaruhusiwa kukamata.
Sasa amekuja huko.
Hata wao.
Asifanye fujo, asifanye fujo.
Wewe Rambo, nimeshaita OCS wa Pamba anakuja.
Mambo ya kizamani.
Amani ya Mungu haiko hivyo. Amani ya Mungu haiko hivyo. Mungu na ubinadamu, aliye na ubinadamu kabisa, aliye na ubinadamu kabisa hawezi kusema hii ni amani wakati pana wenzake wanaolia. Wewe ni shetani, furu shetani, jini, jini makata, jini subiani, ni jini wewe. Ukaa mundu wewe sio mtu, na kujulisha sio mtu.
Tarehe 23 Juni 2024, mkazi wa wilaya yako ya Ubungo Edgar Mwakabela maarufu kwa jina la Sativa alitoweka na kupatikana mkoani Katavi porini Hoi bin Taban akiwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake na kujeruhiwa vibaya. Kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wilaya
Hebu zungumza kama mkuu wa wilaya. Kama mkuu wa wilaya.
Ya Ubungo, ni nani aliyemteka Sativa?
Kama mkuu wa wilaya, Jambo hili sasa hivi halipaswi kujadilika kwenye kipindi hiki.
Kwamba kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama na raia wa kwako ana kuhusu aliyemteka Sativa.
No comment. No comment. No comment. No comment.
Na msimamo wako ni upi kuhusu utekaji ambao huenda unaendelea?
Msimamo wangu, wajibu wetu ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unaendelea, na kazi ambayo tunaifanya kwa uweledi na ufanisi mkubwa, na tutaendelea kuifanya. Wajibu wetu kama serikali ni kuhakikisha wananchi wote, raia wanakuwa salama wao na mali zao, lakini shughuli za kila siku za uzalishaji zinaendelea bila ya kuwa na wasiwasi wowote wa hatima ya maisha yao.
Ofisi yako sasa ina mpango gani kuhusiana na huyu mkazi wa wilaya yako aliyetekwa?
Kuhusiana na nini? Ofisi yangu ina mpango gani? Jambo hili liko katika level gani? Ili ofisi yangu, nimekwambia hivi, mpango wetu ni kuendelea kuimarisha mpango wetu ni kuendelea
Na wewe kama ukiwa mkuu na kamati wa ulinzi na usalama, ulikuwa aware na utekaji wake?
Mpango wetu, naendelea kusisitiza, mpango wa serikali siku zote ni kuendelea kuwalinda raia na mali zao.
Hivyo hauna comment kwenye utekaji wa mwananchi wako na hujui nini kinachoendelea kwenye swala la utekaji wa
No comment, no comment. No, no comment. No comment.
mkazi wa wilaya yako.
No comment.
Maana yako sasa ni nini ikiwa kama wewe ndiye mwenyekiti?
Maana yangu,
Mara kadhaa hapa tumezungumza na umesema wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, usalama wa wananchi wako.
mimi kwanza si muumini, si muumini wa kutumia neno mwenyekiti, ndio maana nimekusisitiza sema mkuu wa wilaya. Ukuu wa wilaya unatosha, huna ulazima wa kutumia mwenyekiti.
Ni sawa, lakini tutumie hili swala la ulinzi na usalama kwa sababu kilichotokea ni raia wako kutekwa.
Mimi ni mwenyekiti. Kwa nini unakimbilia kwenye ulinzi na usalama? Kwa sababu mwenyekiti, kwa kuwa kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya afya ya msingi, ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, ni mwenyekiti
Na mwenyekiti na kuu ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama
ni mwenyekiti. Yani tafsiri ya kuwa mkuu wa wilaya tunadili na vitu vingi.
Ambao una jukumu kuu la kuhakikisha kwamba wananchi wote wako salama.
Wajibu wa serikali yoyote, nchi yoyote duniani, wajibu wa serikali, wajibu wa serikali, wajibu wa serikali, wajibu wa serikali ni kuhakikisha unalinda usalama wa raia na mali zao.
Nani sasa aliyemteka Sativa? Nani aliyemteka Sativa?
No comment.
Na hujui aliyehusika na utekaji wake, na hata sasa utaki kufuatilia ama kufahamu ya kwamba mwananchi wako huyu anaendeleaje.
No comment. No comment. No comment. No comment.
Na vipi kwa wale sasa ambao wanasema kwamba utekaji huu unafanywa na serikali?
No comment.
May be very hard in election, because if you fail to give a solution, the power looks for solution.
Sababu ukishindwa kutoa solution, nguvu ya umma itatafuta solution. Sababu hivi vitendo vinavyoendelea sio kwamba watu wamenyamaza, wanaendelea kuiva ndani.
These actions as they go on, it's not that people are quiet. They go on to land.
Unanyamazaje? Watu wanauawa kikatili.
How do you keep quiet?
Mtu anachukuliwa kwenye basi la mkoani, anabebwa, mchana kweupe, alafu useme nchi ni nchi ya amani.
One is taken in the Bus from the region and is carried in the afternoon.
Hiyo amani iko wapi jamani?
And you say this is a nation of peace. Where is the at a great level?
Na ukiona utawala wako matendo mabaya yanaendelea kuwa mengi, unatakiwa kwenda mbele za Mungu na kutafuta watumishi ili waweze kutengeneza na Mungu.
When you see your ruling great deeds continue to be great, you are supposed to go before God and look for servants that can make it up with God.
Lakini ukiendelea kushupaza shingo na kuziba masikio, Mungu huwa anafanya reaction kubwa kwa ajili ya taifa na watu wake.
If you continue to tighten your neck and to close your ears, God, there is a great reaction.
Kama watumishi wamenyamaza, hawawezi kukemea maovu, maanake wameamua kuungana na uovu.
If the ministers are quiet, they cannot rebuke these evil deeds. It means they want to go on with the evil deeds.
Lakini sisi kazi yetu kubwa, tumeajiriwa kukemea dhambi.
Our greatest work is that we see God.
Sasa mimi ni wito wangu kwa viongozi wa dini, watumishi wa Mungu, lazima tuombe, tuwafundishe washirika wetu kuomba, tuame kwenye wimbi la mafunuo ya maji na mafuta na nini na sijui mavyakula mavitu gani makeki.
Now it's my calling to the religious leaders and servants of God. We must pray to teach our members to pray. We must shift from the revelations of water and oil and everything and food that the preachers resurrect, they stand.
Wahubiri wasimame, wahubiri watoke kwenye mambo ya umaarufu na fedha na dhahabu na siasa na kadhalika.
They should come out of the things of popularity and money and gold and prestige.
Lakini lazima ujue kwamba kama vitendo viovu vinaendelea bila sauti kubwa ya mamlaka na utisho kukemea,
But you must know that if the evil deeds go on without a voice being spat out, a great voice of authority to rebuke it,
kuna hali kubwa sana mbaya niliyoitabiri itatokea.
there is a great condition that I prophesied the prophet said.
Watu hawawezi kuelewa lugha yangu mpaka watakapoona mitutu ya bunduki.
People cannot understand my language until they see the guns and shots.
Sasa amani ya Tanzania imelindwa muda mrefu sana. Na mimi nawaambia, sijawahi zungumza kitu chochote alafu Mungu na Roho Mtakatifu Yesu Kristo kikaacha kutokea.
The peace of Tanzania has been guarded for a long time. I've never spoken anything. And God and the Holy Spirit and Jesus Christ,
Sitanyamaza, sitaweka maiki chini mpaka wokovu utakapoijilia taifa hili.
I won't keep quiet. I won't put down the mic until salvation gets into this nation.
Nikujulishe kwamba tunasema amani ikitoweka, amani ikitoweka, msiombe amani itoweke. Sijajua itakuwa wewe unayetumia lugha hiyo, nadhani wewe ni shetani kamili, wewe sio mwanadamu. Sikia, hujui pengine maana ya amani, nikujulishe. Hauwezi ukasema amani wakati jirani yako analia. Hauwezi ukasema kuna amani wakati jirani yako anaporwa, jirani yako anaonewa, jirani yako amekaliwa. Amani ni kitu ambacho hakitegemei wewe kushiba na watoto wako. Amani ni kitu kinachotegemea wewe ukiwa salama. Ukiangalia mbele yako unaona watu wote wako salama, wanacheka, wamekula kama wewe, wanavaa kama wewe, hawalii, hakuna aliyeuawa, hakuna anayepigwa katikati yao. Ukiangalia kulia, kushoto, nyuma, unaona karibu kila mtu anasema asante Mungu, asante watu fulani, asante. Yani kila mmoja anasikia vizuri. Amani sio kitu cha wewe kujisikia vizuri, wewe kula vizuri, watoto wako kuwa salama wakati wengine wanalia. Hiyo sio amani, hiyo sio amani. Huo ni uvumilivu na utulivu. Wakati hawa watu wakitafuta njia, tutapataje amani hata kwa njia ya kuumia? Narudia tena hii lugha, nyie ambao mnasema ukisema makosa ya wauaji, ya waporaji, ya wezi, ya wanaoonea watu, unaondoa amani. Mimi niwaambie, huko ndo kutafuta amani. Hiki kilichopo sasa ni ustahimilivu, ni uvumilivu, watu wakiwa kwenye uchungu na maumivu makali. Hii sio amani. Na yeyote unayesema una amani, tuna amani Tanzania, ujua umegeuka, wewe ni shetani kamili. Hii sio amani. Huwezi ungekuwa na ubinadamu hata nusu, hata chembe, huwezi ukawa na amani wakati jirani yako amepotelewa na mtoto, mtoto wake ameuawa, mtoto wake ametekwa, mtoto wake, baba yake ameuawa, mama yake ameuawa, ndugu yake anateswa, huyu analia huku, huyu ana uhitaji huku, huyu kaonewa huku. We ni pepo kamili, we ni jini kamili, we ni shetani kamili.